Habari za mchana jamani. Kwanza tupende kumshukuru Mwenyezi Mungu kuwa tumesafiri jana kutoka Ruangwa na tumefika majira ya jioni. Kimsingi seme tumekuja kushindana na Simba. Tumejiandaa, tulipata muda wa kujiandaa kiasi kama siku 7-8 hivi, kwa timu yetu iko tayari kwa ajili ya kushindana mechi ya kesho na Simba.
Mwalimu amesema timu iko tayari kushindana kwa ajili ya Simba Sports Club. Karibuni kwa maswali kwake. Karibu.
Naitwa Juma Mohamed kutoka Magic FM na Channel 10. Swali langu kwa coach, Namungo haijafanya vizuri sana pale ambapo inapocheza na Simba na haijawahi kufanikiwa kupata ushindi. Kuelekea kwenye mchezo wa kesho, ikiwa wewe ni coach na hiyo hali unaitambua, kisaikolojia wachezaji umewaandaaje na kiujumla mchezo wenyewe unauingiaje, kwa sababu tayari unaenda kukutana na timu ambayo hamjawahi kupata alama tatu?
Kuna muda kwenye mpira hutakiwi kuangalia mambo yaliyopita. Kwa kama nilivyosema hapo awali kuwa tulipata muda wa kujiandaa tofauti na zile mechi zetu za nyuma tulikuwa tupati muda wa kujiandaa. Kwa tumejiandaa kwa ajili ya kupata matokeo kesho. Na mpango wetu tunajua Simba ni timu aina gani inavyocheza na huwa inatupa shida sana tunavyocheza nao, ingawa huwa tunaenda nao, na safari hii tumejiandaa kwa kweli kwa ajili ya kupata ushindi kama ikiwezekana kwa mpango wetu ambao tumeupanga kwa ajili ya kesho.
Swali la pili.
Mwalimu, kwenye michezo yenu mitano ambayo mmecheza away kabla ya huu, mmeshinda mchezo mmoja, mmepoteza mitatu, mmoja mkidraw. Nini kigumu kwa michezo yenu ya away, lakini pia katika mchezo huu na approach ipi ambayo itafanya tofautiane na takwimu za awali katika michezo ya away?
Nikiri kwamba hatujafanya vizuri hadi sasa kwa mechi za ugenini, lakini tuseme ule ukweli kwa ligi ya msimu huu ni ngumu. Kwa kila timu huwa inajiandaa vizuri kwa ajili ya mechi za ugenini. Tumekuwa tunafanya makosa mengi, na ukiona mechi ambazo tunapoteza kwenye makosa madogo madogo, hasa yale ya kibinafsi sio ya kitimu. Kwa tumekuwa tukirudi kwenye uwanja wa mazoezi, tumekuwa tukiendelea kurekebisha makosa yetu ambayo tunayafanya. Hapo mwisho umesema kwa ajili ya mchezo wa kesho. Mchezo wa kesho unakuwa ni tofauti sana na michezo mingine, sababu unacheza na timu ambayo ni timu kubwa, ina wachezaji wakubwa ambao wana experience, kwa hata mbinu ambayo unaenda nayo inakuwa ni tofauti kidogo na mechi zingine.
Swali tatu. Swali. Labda kuna wachezaji wote ambao
Asante. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, tumefika Dar es Salaam salama. Tunajiandaa na mechi ya Simba kesho. Naamini ni mechi ambayo ni ngumu, tunacheza na timu bora, lakini pia tumefanya mazoezi kwa ajili ya hii mechi. Walimu wetu wametuandaa vizuri. Of course ni sisi kuwalipa kile ambacho wametufundisha katika uwanja. Naamini mechi ya kesho itakuwa mzuri zaidi na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutapata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Swali kwa nahodha.
Ni kweli hatujawahi kupata pointi tatu dhidi ya Simba, lakini naamini ili tuwe bora kama ulivyosema ni lazima tupate matokeo ya pointi tatu. Kikubwa zaidi sisi kama wachezaji hilo tunalijua na tumelifanyia kazi. Naamini mechi ya kesho tunaweza tukapata matokeo yaliyokuwa mazuri, lakini pia tunajua kwamba tunacheza na timu bora. Of course lazima tuwe na umakini dakika zote za mchezo ili tuweze kupata matokeo. Kwa hiyo tumelifanyia kazi na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kesho tunaweza tukapata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Swali kwake. Kwa uzoefu ambao mshawahi kucheza na Simba Sports Club, unadhani kesho labda kutakuwa na kitu gani ambacho ni kipya kwa washabiki ambacho watakiona kuelekea mchezo huu?
Kwenye football nadhani hamna kitu kipya. Yaani naamini kwamba chochote ambacho kishawahi kutokea kwenye mpira ndio hicho hicho huwa kina hata mistake. Hamna mistake mpya, huwa ni yale yale ambayo yamewahi kutokea na yataendelea. Kwa hiyo naamini hamna kitu kipya, lakini pia sisi tumejiandaa tu kwamba kipi ambacho tunaweza tukaja nacho ni kupata matokeo. Hiyo ndio deni letu sisi kama wachezaji kwamba upi ambao tunataka kuja nao ni kuhakikisha tunaivunja ile rekodi ya kupoteza dhidi yao. Kwa hiyo naamini kesho Kutakuwa na burudani mzuri.
Asante. Na asante Hamisi Mgunya nahodha pamoja na